Hello readers, habari ya wakati huu? Natumai mnaendelea vizuri na natumai kila mmoja yuko vizuri, mzima wa afya kabisa. Katika siku hii ya leo, napenda kushare nawe jambo muhimu sana. Jambo hili ambalo nahitaji kuweza kushare na wewe ni kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukafikia malengo yako bila kuathiri shughuli zako, bila kuwa na mwingiliano katika mambo yako. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulifanya kama mfanyabiashara mkubwa ni lazima uweze kuwa na ratiba. Ratiba ni jambo la msingi sana katika biashara yako. Kuwa na daily method routine, yani ratiba yako ya kila siku. Kama mfanyabiashara mkubwa ambaye unajitambua na unahitaji kufikia malengo yako, ni lazima uwe na notebook, uwe na diary ambayo utakuwa una uwezo wa kuandika malengo yako chini, lakini kisha uwe na ratiba ya kila siku ambayo itakuongoza kufikia malengo yako. Kwa mfano, unapokuwa unaamka asubuhi, hakikisha unaandika utaamka saa ngapi. Hii ni kitu ambacho kuna cha msingi sana ambacho unapaswa uwe nacho. Uandike utaamka saa ngapi, baada ya kuamka nini cha kwanza kuweza kufanya. Hivyo ni vitu vya msingi ambavyo unaweza kuvifanya. Lakini pia uweze kuandika baada ya hapo ukimaliza kitu fulani, hadi saa ngapi utamaliza hicho kitu, lazima uandike. Nitaanza saa 1 hadi saa 2, saa 2 hadi saa 3, saa 4 hadi saa 6, saa 6 hadi saa 8 nitaingia kula, nikila nitakula kwa muda wa nusu saa au nitakula kwa saa 1. Ni vitu ambavyo unapaswa uweze kuvizingatia. Kwa hiyo ukiwa na ratiba hiyo, basi unaweza unakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kufanya mambo yako bila kuwa na mwingiliano. Shida ya watu wengi ni kwamba tunajiona tuko busy sana, lakini kumbe ni busy for nothing. Kwa maana ya kwamba ubize ulionao haukusaidii. Wakati mwingine unakuta katika ratiba yako unajiona uko busy, lakini kumbe muda mwingi unatumia kuchati na simu. Na hivi ukiwa unajiona kana kwamba uko kazini. Kuna jambo la ajabu ambalo unakuta linakuwa linatendeka. Mtu anaondoka nyumbani anaenda ofisini, anafika ofisini, akishafika ofisini anaanza kuchati vitu ambavyo havihusiani na biashara. Aidha anachati na mwenza wake au anachati na marafiki, anaingia kwenye peji za kuchekesha, anacheka, muda unazidi kwenda. Masaa 3 mazima anayapoteza akiwa yuko kazini, lakini jambo analolifanya ni jambo ambalo halihusiani na shughuli ambayo anakuwa anaifanya. Kwa hiyo viongozi, jambo la msingi ambalo ni uweze kuwasihi ni kwamba kama mfanyabiashara mkubwa, hakikisha unakuwa na daily method routine, yaani ratiba yako ya kila siku, kwamba kuanzia asubuhi utakapokuwa umeamka, kama ni saa 11, kama ni saa ngapi, na ni vyema sana napendekeza uwahi kuamka kabla ya wateja wako hawajaamka. Si unaamka saa 4 alafu wateja wako wenyewe wameamka saa 11, wameshaenda kwenye shughuli zao, hela zao tayari wameshazipangia budget, na kwenye budget wewe haupo. Kwa hiyo hakikisha unaamka kabla mteja wako hajaamka na kuchelewa kulala, kwa maana ya kwamba wewe ulale kabla mteja wako hajalala, ili uwe na muda mzuri wa kuweza kupangilia vitu vizuri na kumweka mteja katika line ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo viongozi, hebu tupige kazi. Hakuna visingizio vya kuweza kusingizia kwamba mimi sina muda sijui nini. Hivyo ni visingizio ambavyo mwisho wa siku haviwezi kukufanikisha wewe kufikia lengo lako. Unachopaswa ni kuamua kuweza kufanya kazi, panga ratiba yako, ingia kazini na uweze kufikia malengo yako. Ni mimi kiongozi wako naitwa Amos Armani Kyando, team leader wa White Heroin Team. Welcome to BF Suma, welcome to Fursa 120 Afrika, tuweze kufanikisha malengo yetu.